Nimeona watu wengi sana wakiuliza kuhusu hili swali. Nimefungua akaunti ya TikTok. Je, niiweke kama business account au personal account? Sasa katika video hii nataka nikuonyeshe utofauti mkubwa uliopo kati ya business account na personal account kwenye TikTok. I hope itakusaidia na utajijua ukae upande gani.
Kwenye business account una uwezo wa kuadd phone number, ambapo kwenye personal account sometimes ni ngumu kuadd phone number. Kwenye business account pia unaweza ukaweka link ya website yako, wateja wako wanakuja kwenye website moja kwa moja. Lakini pia unaweza ukaweka email kwa wale ambao wanapenda kutumia sana email. Lakini pia unaweza ukapata hii access ya kuangalia analytics ya content zako, content yako imeperform kwa kiasi gani na vitu kama hivyo. Pia unaweza uka access Ads Manager, lakini pia unapata unlimited message kwamba unaweza ukamtumia message mtu yoyote. And then changamoto moja ambayo kwenye business account unaweza ukakumbana nayo ni kuwa na limited sound au unakuwa na limitation ya matumizi ya baadhi ya nyimbo, yaani kuna baadhi ya nyimbo utatakiwa usizitumie. So kama wewe unahitaji access ya hivi vitu vyote, email, website, nakushauri uende kwenye business account. Lakini kwenye personal account utapata access ya nyimbo na sound zote kwa kuzitumia kwenye content zako. Lakini pia hapa hapa kwenye personal account ndio utakuwa na uwezo wa kumonetize, yani kama content zako ni nzuri na zinatazamwa na watu wengi, una uwezo wa kulipwa na TikTok.
Bila shaka umejifunza kitu. Thank you and see you in the next video.